Brother Tiko.
Shalom, shalom.
Brother Tiko namsikia. Jackson hapo nitakuja kukuwekea sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
I'm so happy to have you guys here. Kwa yule ambaye ndo mara yake ya kwanza by the way kuungana na sisi mahali hapa, niwakaribishe sana, niwakaribishe sana sana sana, ambaye wewe ndo kwanza saizi umebonyeza link yako na unatusikia live kabisa kutokea Dar es Salaam Tanzania. Tupo Sinza Afrika sana mahali hapa, lakini uwepo wa Mungu upo ndani humu. Leo nipo na viongozi, lakini pia nipo na my brothers ambao tunashirikiana pamoja kwenye huduma ya Mungu kuhakikisha kwamba ile huduma ambayo Mungu ametupa ya kueneza injili kwa mataifa yote inaweza kufanikiwa. So ataanza kujitambulisha brother number one himself, Apostle. Karibu sana.
Wanaita askofu.
Askofu.
Amen. Naitwa Lutiko Mwakikuti au watu wengi wanapenda kuniita Tiko. Ni mmoja kati ya viongozi wa Worship Gathering Tanzania. Ni huduma ambayo ni vijana tu tumeunganika pamoja na kazi yetu ni kumwabudu Mungu na kutangaza injili yake, lakini pia na kuwaona wale ambao wana uhitaji, wale ambao hawajafikiwa bado na neno la Mungu, basi sisi tuko tayari kwa ajili ya kutumika.
Oh yeah.
Yes.
Okay. Brother hapo. Coordinator.
Kwa majina ninaitwa Jackson Kalunga.
Okay.
Nipo kwenye Worship Gathering kama mratibu. Yeah. Yes, naitwa Jackson Kalunga. Yes, natokea Worship Gathering ni kama mratibu wa ibada.
Mratibu. Alafu unajua neno mratibu kwa Kiswahili kina sound vibaya. Coordinator.
Yes.
Coordinator.
Brothers, karibuni sana sana.
Asante.
Kwa ambaye ndo kwanza ana tune right now, Brother Tiko au Ritiko Mwakikuti, all the way from Green City. Wanyakyusa na utumishi sasa. Tayari sana.
Tuambie nini?
Brother, mimi nafurahi sana kuwepo mahali hapa. Mungu akubariki sana.
Amen.
Na kimsingi leo kwenye neno letu la siku au word of the day, kitu ambacho nataka tukizungumzie ni kitu ambacho inawezekana tunakiishi kila siku. Inawezekana ni kitu ambacho kinatembea na sisi kwenye maisha yetu ya kila siku. Inawezekana labda kuna baadhi ya Wakristo au kuna mtu ambaye anatusikia right now, yeye amekuwa akikiishi kama kawaida kwenye maisha yake, au ni kitu ambacho tunaweza kusema tunakiishi kama historia. Ni vitu ambavyo kwa sababu the Bible as the Bible, watu wengi inategemea na wewe unaishi nao vipi. Kuna mtu kama ukiishi nacho kama kitabu cha historia, then it will be an history to you, lakini ukiishi nacho kama guideline, ukaishi nacho kama manual ya kusaidia kuishi kwenye maisha yako kila siku, basi kitakusaidia sana. Leo tunaizungumzia ile amri ya 10. Nitaka tuanzie hapa kwanza. Kwa mtu ambaye anasikia right now, kwa nini mimi kwa swali nilikuwa najiuliza sana, labda tutamsaidia na mtu mmoja ambaye anatusikia. Kwa nini mpaka Mungu kwa nini alitoa kwanza hizi amri? What happened?
Okay. Amri ni muongozo. Amri ni namna ambayo inaweza kukutengenezea mazingira ya wewe pamoja na watu ambao unaongoza. Listen to me. Sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekwa ili kutengeneza mahusiano bora ya baina ya Watanzania au Watanzania pamoja na serikali yao.
Ndio.
Lakini pia ni guideline ambayo inakupa wewe kwamba nikitoka hapa nafanya hivi, nikifanya hili ni kosa, nikifanya hili ni kosa.
Yeah.
So wakati Mungu anatoa zile amri, number one ilikuwa ni namna gani ya kuongoza maisha ya watu, hasa wana wa Israeli kipindi wanatoka Misri wanaelekea Kanaani. La pili ni kuwaweka wawe tofauti na mataifa mengine. Ya tatu ilikuwa ni kujenga uhusiano wake bora pamoja na usiue, usizini, usifanye hiki, usitamani mali ya jirani yako, usitamani hiki hiki hiki, ili kutengeneza mahusiano ambayo ni bora. Lakini nyingine ni kutengeneza msingi wa agano ambalo tayari walikuwa wameliweka ili lisije likavunjwa, kwa wasije wakatenda dhambi afu wasipate kile ambacho wanatakiwa kukipata. So mostly ni guideline ambayo ingeweza kuwafikisha kule wanakotakiwa kufika.
Okay. Na kuna kitu kimoja umekizungumza nimekipenda. Amri zilikuja kama guideline, na nilikuwa nasoma mahali fulani hivi nikawa najifunza au nilipata maana tu ya haraka haraka ya neno amri, ambalo unajua kuna siku mwenyewe ushakutufundisha kuna vitu kwenye Bible ni maagizo, kuna vitu kwenye Bible ni amri, kuna vitu kwenye Bible ni unatakiwa yani amri zilikuwepo ili zifuatwe, nataka sitaki, Au iko vipi?
Yes. Kuna mambo kama mawili matatu hapo. Number one, amri maana yake ni lazima. Ni lazima uzifuate. Sasa Agano la Kale wale walikuwa wanaendeshwa kwa mujibu wa sheria zile ambazo Mungu alikuwa ameziachilia. Sasa ukija hili Agano Jipya, sisi tumeagizwa. So it's up to you. Ufuate au usifuate. Lakini kwa sisi wa Kristo sasa ambao tayari tumeshampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, maanake ile ndiyo nguzo ya imani yetu na ndio ambayo inatupeleka ili tuweze kufikia lile lengo ambalo Mungu amelikusudia tuweze kulifikia. Lakini haushikwi. Ukienda nchi za Mashariki ya Kati, wao wanaongozwa na dini. Kwa hiyo wanasema ukizini, kama ni mke wa mtu ukizini unapigwa mawe mpaka kufa. Ile ni amri ambayo imewekwa kabisa kwa mujibu wa sheria. Lakini leo hii watu wangapi wanazini hapa? Lakini sisi sasa ambao tayari tuko na Kristo ndani yetu, maana tunakuwa guided na hizo amri kwamba no, sitaki kufanya hivi, ila ni wewe personal sasa. Sio kwamba mchungaji wako atakuona, sio kwamba mzee wako wa kanisa atakuona. No, it's just you. Ila ukienda huko kwingine, maanake wao tayari zimeishawekwa ni sheria. Yes.
Na kwa sababu hapo tunajenga msingi,
Yes.
Kuna jamaa wangu mmoja ashaye kuniambia hivi, zile amri 10 za Mungu zile, sawa, unaziona zile 10. Unaweza tano ukawa unaziishi, zingine unajua kuna balance. Ni sawa ikiwa hivyo?
Hapana.
Zinategemeana, zinabebana au ni vipi? Unatakiwa uziishi zote, kwa sababu kuna mtu anaweza akasema mimi sizini, lakini afadhali yangu mimi kuiba naiba penseli tu, au ofisini mimi naiba 50,000 tu. You see, watu wanaishi kwenye namna hiyo. Msingi wake hapo uko vipi?
Shetani ni mjanja sana. Sasa hapa ngoja niwe mwinjilisti. Shetani ni mjanja sana. Atakutengenezea comfortability fulani. Kuna mmoja anaweza kusema, mimi sina zini na mtu mmoja tu, sio issue. I've been telling people, a lot of them, kama unaishi na mtu hamjafunga ndoa, mnazini. Utasema ni huyu huyu, no, mnazini bado hamjaidhinisha. Naomba tuende kwenye kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa 10. Inasema, E Mungu, niumbie moyo safi na upya ndani yangu roho iliyo thabiti. Inasema niumbie moyo safi, moyo safi. Moyo safi ni upi? Moyo safi ni ule ambao unafuata misingi yote ya Mungu. Ni ule ambao unafuata amri zote zile za Mungu. Kwa Mungu hamna dhambi ndogo wala hamna dhambi kubwa. Unajua, nimekwambia shetani ni mjanja kwa sababu anaweza akakutengenezea ka comfortability, kakupiga, mimi sinachukua 20,000 tu, kwani 20,000 kitu gani? Lakini mind you, ile 20,000 inatengeneza msingi mkubwa sana ndani kule kwenye moyo, kwenye kukuharibu. Kwa utajikuta 20,000 inazaa 100,000, inazaa milioni, inazaa hivyo mpaka baadaye unafika hatua ya kutaka kuua ili uweze kupata fedha. So hiyo yote ni ujanja ujanja na uhuni wa shetani. Lakini basically ni lazima ufuate misingi ya amri 10 za Mungu ili moyo wako uwe safi kama ambavyo nimesema.
Okay. Kwa mtu ambaye anatusikia, zile amri zinapatikana kitabu cha Kutoka.
Yes.
Yes, kuanzia ile mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 17.
17.
Na ukizisoma hizi amri zote kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho, Mungu alikuwa ana purpose ya kila amri. Aliposema usiwe na miungu mingine ila mimi, there was a purpose. Aliposema usijifanyie sanamu ya kuchonga, there was a purpose. Aliposema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, there was a purpose. Ikumbuke siku ya Sabato itakase, kulikuwa kuna purpose yake. Sasa leo sisi tunaitazama ile ambayo inapatikana mstari wa 17 kwamba usiitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yake. Kuna shida gani mtumishi kwenye kutamani? Izira simu, mimi ningesema ile gari ya brother Tiko.
Okay, kwenye Biblia kuna cons and pros. Kuna Kuna vitu vizuri na vitu vibaya. Kuna hofu ya Mungu, lakini pia kuna hofu kama hofu. Hofu ya Mungu maana yake unamuogopa Mungu. Unamuogopa, unamheshimu.
Yeah.
Lakini kuna ile hofu ya shetani.
Oh yeah.
Ile nayo ni dhambi. Sio, umenielewa? Kwa nini nimekuonyesha hivi? Ni kwa sababu kutamani wokovu, kutamani kuichuchumilia taji, kutamani, huo ni utamanifu mzuri, si ndio? Sasa kutamani mali ya jirani yako inakupelekea dhambi kubwa sana ambayo kipindi hiki ndio inayotutafuna vijana. A lot and big time.
Amen.
Wengi sana vijana safari hii tunapigwa sana kwenye hilo eneo. Jisikilize. Ukitaka kujijua wewe una moyo wa aina gani, cha kwanza angalia ukikutana na mwenzio mliosoma naye Orevo, halafu ukakuta na drive, halafu wewe unatembea tu hivi, moyoni mwako unasema nini?
Kalufanya mimi nilikosea wapi?
You see now. Lakini bora wewe unayesema nilikosea wapi. Kuna mwingine anasema natamani apate ajali. Si unaelewa? Au unasikia kitu gani? Unasikia raha gani? Au unasikia vipi ukisikia fulani bwana amepata ajali, fulani bwana amekamatwa, amefungwa, fulani bwana amefanywa hivi. Yaani kitu kibaya, amezalia tu nyumbani. So kuna mtu, kuna karaha fulani unapata, yani raha fulani unapata, unasema limempata huyo.
Yeah.
Yes, safi. You see now?
Yeah.
So hizo ni dhambi ambazo tunazitengeneza sisi kama watoto wa Mungu bila sisi wenyewe kujua. Dakika hii tunaingia kwenye dhambi nyingi kwa sababu ya kutamani.
Yeah.
Tunatamani maisha fulani na hatujui huyo mtu amepita njia gani mpaka akaweza kufika huko ambako amefika.
Yeah.
Lakini kumbe tulipaswa tumsihi sana Mungu aweze kutufikisha huko ambako wenzetu wamefika. Sasa nini ambacho kinatupelekea huko? Namba moja ni kutokuridhika.
Ndio.
Kutokuridhika. Yaani wewe umekaa, una uwezo wa kula, una uwezo wa kufanya nini na una uwezo wa kumwabudu Mungu, lakini unataka uwe na gorofa kama la mtu fulani. Nisikilize. Kipindi hiki cha hapa katikati shetani yupo kazini sana. Anachokifanya, na nashukuru hili neno limekuja kwa wakati mzuri sana. Kipindi hiki watu wanatamanishwa sana vitu.
Yeah.
Ngoja nikupeleke mpaka bustani ya Edeni. Anasema ule mti ulikuwa mti wa kupendeza na mzuri sana, lakini ulikuwa mbeba nini? Ulikuwa mbeba mauti. Vijana wangapi ambao ni marafiki zetu wanaendesha ma Crown, si ma Impress, manini? Alteza, whatever, wanapiga piga makelele huko barabarani. Do you know where are they getting all those stuffs? Hatujui wanapata wapi.
Yeah.
Lakini wewe kama kijana unaanza tu kutamani. Sasa kutamani huko lazima roho ya nyoka itakuja. Unasema kakatiko unamaanisha nini? Roho ya nyoka ni ile ambayo ilienda taratibu ikamuingia Eva na kuanza kusema ati Mungu amesema usile hiki, ati Mungu ati. So ile ati ni roho ya nyoka ambayo saa hii inafanya kazi, ambayo vijana wengi, sikiza Robin, we ni mjanja yani, we ni mtangazaji mzuri, uko juu sana. Roho ya nyoka itakuja ati Robin, uko Mtawala Radio, haujui kama kuna radio fulani, haujui kama kuna wasanii fulani, haujui kama unaweza ukapata kitu fulani.
Yeah.
So wewe umeishaona vijana wa huko wanaendesha madiscovery manini, so itakwambia tu sasa, njoo nikupeleke sehemu, njoo nikupeleke sehemu, hata hauchanjwi, hata ufanywi chochote, utakula majani tu, halafu yatakusaidia, utaanza kuonekana.
Yeah.
So ile ndo roho ya nyoka ambayo inaanza kukusogea. So usitamani mali ya jirani yako, wewe tayari umeshakutengenezea. Wanasema ule mti ulikuwa mzuri na unatamanika na matunda yake yalikuwa mazuri, lakini ambeba nini? Mauti. So purposely Mungu wakati anatuambia hii amri alijua kabisa kwenye kutamani kuna mauti ambayo iko ndani yake.
Oh yeah.
Unamtamani mdada, unamuona mzuri, lakini ambeba maradhi. Haya, watoto wa siku hizi wanakuambia ukimwi hamna siku hizi, kwanza kuna dawa. Nisikilize, amebeba roho gani huyo ambaye unamtamani? Vijana wengi wamepoteza uchumi wao kwa kulala tu na wanawake.
A lot and big time. We have been seeing this na tumekuwa tukiona, lakini hata ukiwaambia they won't understand unless neema ya Mungu imefunulia. So Mungu wakati anaileta hii amri alijua kabisa hawa watu watakwenda, hawa watakufa, hawa. Usitamani mke wa jirani yako, they know, kwa sababu huyo mke ana roho huko. Okay, sawa, hana ukimwi, sawa, hana maradhi, lakini amebeba roho gani?
Yeah, generations and generations.
Generations and generations. And mind you, shetani yupo kazini.
Oh yeah.
Nini anachokifanya sasa hivi ni kuiba uchumi wa watu. Angalia, mimi nazidi kukuonyesha mfano wewe. You are talented big time.
Amen.
Nini ambacho kinatafutwa kwako? Mbegu zako.
Yeah.
You understand? So utamuona binti mkali sana anakuja, lakini yule anakuwa amekuja kwa mission. So mission yake ni nini?
Ana purpose kabisa.
Kuja kupiga hiyo kitu. Kwa anajua kabisa mbegu za Robin zimebeba hiki na hiki. Anauza bro.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
So hiyo ndio inakuja inaua. So Mungu anaposema usitamani. Mimi nimekuwa muoga sana hata kujua huyu mtu amepata wapi utajiri. Nimekuwa muoga hata kujua huyu amejenga hii nyumba amepata wapi fedha. Nimekuwa muoga kujua kwa sababu without God or gods there is no wealth. Hakuna utajiri.
Hapo hapo without hiyo nimeipenda hiyo.
God kwa maana ya G kubwa na gods kwa maana ya G ndogo, miungu, hakuna utajiri.
Miungu. Yeah.
Yaani hakunaga mtu wa katikati ambaye anaweza kawa tajiri. Never ever. Kwa wewe wa katikati sasa ndo unatamani. So, I say namuona Robin yuko vizuri, halafu namuona Jackson yuko vizuri.
Yeah.
Let's say Jackson, nafuta kwa damu ya Yesu. Let's say Jackson anatumia miungu kwenye utajiri wake, halafu Robin anatumia Mungu kwenye utajiri wake.
Yeah.
Sasa mimi niko hapa katikati na utamani utajiri wa Jackson na utamani utajiri wako. Sina njia. Sasa sikia, anayewahidi kuja kumwambia huyu haraka sana unataka kuwa tajiri, unatakiwa kuwa tajiri, unatakiwa kuwa tajiri, ni shetani.
Yeah.
Kwa sababu Mungu wetu sisi yuko taratibu, taratibu kwa misingi yake na taratibu zake, kama amri zake zilivyokaa. So mimi nitakuja nitaambia unatakiwa uwe tajiri. Kwa haraka naona kwa Jackson ndo nitawahi.
Yeah.
Kwa sababu kwa Robin nitachelewa mpaka nipige pige mapambio, nifanye toe sadaka, ni abudu abudu sana, procedures.
Procedures.
Kwa Mungu hakuna lift. Kwa Mungu kuna ngazi.
Yeah.
Lakini kwa Jackson kuna lift.
Yeah.
So within a minute umeshakuwa tajiri. So ile tamaa ambayo imeishawekwa ndani, maana imebeba mauti. So hii amri ndani yake usitamani, maana kuna mauti. Narudia tena, kutamani kunaendana na mauti. Kwa nini? Kwa sababu ule mti ulikuwa wa kutamanika sana na ulikuwa mzuri, wapendeza, matunda yake yanang'aa, lakini amebeba nini?
Oh yeah.
Amebeba mauti. Na Mungu hapo hapo alisema usifanye nini? Usile matunda ya huu mti. Lakini nani alikuja wa kwanza? Shetani.
Usile kwa nini usile kula?
So roho ya nyoka ndio inayofanya kazi saa hii.
Oh yeah.
Twende nyuma tuangalie pale pale bustani ya Edeni, ukurasa wa kwanza, wa pili, wa tatu wa Biblia. Ndio unaanza kukutana na hiyo kitu. Lakini unakuja kukutana nayo tena ukurasa wa 20, Mungu anakuja kuwaonya hawa. Jamani, msiende huko. Naomba nikwambie kitu kimoja. Ukisoma kitabu cha Hesabu ukurasa wa 20 na wa 20, yes, ukurasa wa 21, ukurasa wa 22, ukurasa wa 23, Mungu alikuwa anawapenda sana wana wa Israeli pale.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanatembea kwenye misingi sana. Kwa walikuwa wanafuata amri zote. Zote. Wanafuata amri zote pale.
Yeah.
Ndio maana ukisoma Hesabu 23:23, huyu Balaam na Balak wanasema hakika hapana uchawi wala uganga kwa Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu wamefuata amri zote, wamefuata misingi yote, hawazini, hawaibi, hawatamani, hawafanyi chochote by the time.
Yeah.
Niambie ukurasa wa 24 wa kitabu cha Hesabu. Ukurasa wa 25, wanakaribishwa chakula. Kile chakula kilikuwa kizuri, kilikuwa cha kupendeza. Halafu wakaona mabinti wazuri, mabikra, wakalala nao. Niambie walikufa watu wangapi? Baada ya kutamani chakula na baada ya kutamani wale mabinti, maana yake wakalala nao, walikufa watu sio chini ya 20,000 na wana wa Israeli. Kumbe kutamani kumebeba Mauti.
Umsosi tu.
Yes.
Tayari. Okay. Kuna watu wanashare pamoja na sisi. Tusome comment. Huyu hapa anasema amecheka, then anasema Robin, mgeni anatupa jiwe gizani, usitamani media nyingine. Okay. Lazima habari za hapo studio. Tamaa ina pande mbili, pande moja ya uzuri na upande wa pili ubaya, na unaweza kuchagua aina gani ya tamaa utumie. Tuna tamaa iletao maendeleo, lakini kuna ile tamaa ya kuwaingiza wengi kwa shimo, na eneo hili vijana wengi wanakamatika sana. So usitamani kwa tamaa iliyobeba hila ndani yake, bali tamani kwa tamaa yenye utukufu, stroke utakatifu ndani yake. Dr. Mtawala na wapata live hapa from Madale, Dar es Salaam, Tanzania. Hii inanipelekea kuuliza swali pia. Uzuri amenipa njia. Ni kuna tamaa ya uzuri? Ipo tamaa ya uzuri?
Yeah. As I said before kwamba kuna negative and positive hapo. Kutamani kuwa kama Mwakasege. Mimi natamani kuwa kama Mwalimu Mwakasege. Yes.
It's for good.
Yeah, for good. Natamani kuwa kama Yesu. Yes, alipokuwa anafanya, anaenda kuwahurumia watu, anaenda.
Yeah. Lifestyle, yeah.
Yes. Natamani kuwa kama Robin, niwe mtu ambaye nasema tu neno la Mungu. Natamani kuwa mwimbaji. Yes, I like it.
Okay.
Yeah.
Huyu hapa anasema nimemsikia vizuri Brother Tiko, naomba kuuliza, je, ikitu vijana maswali yao. Okay, huyu ananiambia ukiisoma hiyo amri anasema usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako. Okay, huyu anatoa kama ni comment, anasema pia kwenye tamaa, ukiacha kupotea katika masuala ya rohoni, lakini pia tamaa inaleta mauti halisi ya mwili. Mfano, vijana wengi mitaani siku hizi wanapigwa sana kwa kesi za kutembea na wake za watu, wanapigwa sana kwa kesi za uwizi, wanapigwa sana kwa kesi za kuiba vitu tena vidogo vidogo. Inauma sana mtumishi, naomba useme sana na vijana, kwa sababu kwenye tamaa kama usemavyo ndivyo ulipobeba mauti kubwa sana. Imagine kijana leo hii anapigwa kwa kuiba kuku ambaye anachechemea mguu mmoja.
Yeah. Ni kazi hapo. Kama vijana, si ni vijana afu wajanja, sio?
Yeah.
Lazima tuambiane kitu ambacho ni kweli. Kitu chochote ambacho unakuwa unakiona kinatokea mwilini kimeanzia rohoni. Kwa hiyo mtu anaweza kaona anapigwa anakufa leo, wewe unafikiri ni leo. Sio leo. Unashangaa ni mwaka jana ndo alikuwa tayari ameshatengenezewa hiyo zengo la kupigwa mpaka kufa. Sikumbuki ni kitabu gani, lakini ukisoma kwenye Biblia kuna sehemu watu walikuwa wanarogwa kwa maana ya walisema mwezi wa 11 kama sio sijakosea, mwezi wa 12. Imeelezewa tarehe pale, nitaenda kusoma vizuri. Maana yake ni wanaangalia time gani huyu mtu atakufa. Kwa hiyo tamaa inaweza kaanza kutengenezwa Januari, lakini mauti yake inakuwa iko Oktoba. Kwa kimwili inakuja kutokea Oktoba, lakini tamaa inaanza kuja huku mwanzoni kabisa.
Okay.
Umeshanielewa? Nisikilize. Wakitaka kumuua mtu, wakiona huyu ngoja tumuue very politely, bila kelele, ni mdada. Wanachokifanya, wanakutengenezea tamaa tu ya ngono let's say, alafu wanakuja kukupiga siku ambayo unajifungua. Unaondoka wewe pamoja na mtoto.
Na mtoto.
Lakini nini kilichozalishwa? Tamaa. Kwa tamaa mostly, ndio maana nimesema ukisoma kitabu cha Mwanzo pale, Mwanzo 1, 2, 3, ndipo ilipotangazwa mti ule ulikuwa mzuri, unatamanika na matunda yake yalikuwa, lakini yalikuwa mbeba nini? Mauti.
Okay. Sasa huyu anauliza tunawezaje kujifunza? Kwa sababu hapa sasa kitu kikubwa ambacho naona kinabeba ni kuridhika.
Yes.
Si ndio?
Basically.
Sasa kuna mtu anatamani kufahamu Biblia inasema nini sasa juu ya kuridhika. Kuna mwingine, kuna siku nishaikuambia na mtu mmoja, wewe shida yako unaridhika sana wewe. Ni kosa?
Hapana.
Na natakiwa, okay, natakiwa kuridhika kwenye maisha yangu mimi kama Jackson. Jackson tunapenda kumuona. Jamani Jackson ndo yani Brother Tiko kama na kukaribisha leo saa 3 usiku, kama tutakuwa tumeshatoka mapema kabisa pale Sinza Hardpro, tutaiongelea baadaye ibada. Tutakuwa na ibada kwenye Google Meeting.
Yes.
Mfano wote wa Brother Tiko jamani. Ah, Jackson.
Jackson.
Jackson, Jackson. Anyways, how do I live with that? Natakiwa kuridhika?
Yeah, mtoto wa Mungu. Unawajuaga wale walokole wa zamani? Naomba niwazungumzie hao kwa sababu wale walikuwa hawazungumzii utajiri utajiri kama walokole wa kipindi hiki wenyewe ni utajiri utajiri tu.
Okay.
Walokole wengi wa zamani kuridhika kwao ilikuwa sisi tutarisi ufalme wa mbingu. Umeelewa? Sijasema kwamba tusifikirie sana ya duniani, lakini wao walikuwa wanaangalia sana juu. So kuna roho fulani ilikuwepo ya kuridhika. Kwa wakiona mtu ana magari, ana majumba, wanasema we don't care. Sisi tutakuwa navyo huko mbinguni.
Yeah.
Umeshanielewa? Sasa sijasema ni nzuri sana, sijasema ni mbaya sana. Hapana, lakini ilikuwa inasaidia. Ulokole wa safari hii wa kipindi hiki sio wote, lakini watu wanafungamanishwa na vitu zaidi. Wanasema tutapata magari, tutapata majumba, tutapata hivi. No, no, no. Cha kwanza, utafuteni ufalme wake na hayo mengine mtazidishiwa.
Mtazidishiwa.
So, kwa nini walianza kwa kusema utafuteni ufalme wake? Kwa sababu ukiisha utafuta ufalme wa Mungu unapata uhakika kwa kwamba no, there is a day I will get it. Kuna siku nitapata, kuna siku nitavuka, kuna siku nitaenda mbali. So ile itakujenga ndani kutokuwa mtu wa kuwa na tamaa, kutokuwa na mtu wa kuwa hivi hivi hivi. So utajikuta unaridhika. So number one, fundisha mindset yako kuridhika. Fundisha kuheshimu baraka za wengine, kwa sababu baraka ya Jackson, baraka ya Robin, baraka ya Ima ni vitu vitatu tofauti.
Yeah.
Ima ana baraka yake upande mwingine, huyu ana baraka yake upande mwingine. Jackson ametoka Sumbawanga, hawezi hata kuongea kwa haraka kama ambavyo Robin anaongea, lakini na yeye atataka kesho aanzishe studio, aanze kusema na mimi nataka kuanza kuhubiri. Atajikuta tu maneno yanapandana, la nyuma linakuja mbele. Nini? Kuridhika. Kuridhika. Ukijifunza hapo itakusaidia sana. Lakini nyingine ni kujitakasa dhidi ya roho ya uchu. Umenielewa? That is a spirit.
Yeah.
Ni spirit kabisa. Ndio maana nimekuambia vitu vingi vya mwilini vinaanzia rohoni kwanza. Ni spirit kabisa. Ndani kule unapaswa uwe unajitakasa kwamba Mungu, umenipa kitu hiki, ninakushukuru. Na mimi naongezea kitu kingine hapa kwamba ukiwa mtu wa kumshukuru Mungu, Mungu anafanya hata yale ambayo bado hukuyaomba. Kwa nini? Kwa sababu unapomshukuru Mungu unafuta ile roho ya tamaa.
Okay.
Sikia, huna nyumba, huna gari, lakini una miguu miwili, una mikono miwili, una macho. Mungu nakushukuru. Mungu ninasema asante. Mungu ninakutukuza. The more unavyosema hivyo, Mungu anasema ah, huyu mtoto wangu ngoja nimpe na baskeli.
Yeah.
Kesho tena unamshukuru Mungu, nakushukuru sana kwa ajili ya baskeli. Kesho kutwa no, nampa boda boda huyo.
Okay.
Kesho kutwa kwa Mungu anaanza kuwekeza kwako kwa sababu umebeba moyo wa kushukuru usiobeba tamaa.